Adhabu ya au ubaya wa kumuudhi jirani, adhabu ya kumuudhi jirani. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abu Huraira Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qala, hakika ya mtume wa Allah sala na amani juu yake amesema, la yadkhulu aljannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. La yadkhulu aljannata, hatoingia peponi, man la, yule ambaye ya'manu, la ya'manu jaruhu, hapati amani jirani yake, bawaiqahu, kutokana na shari yake. La yadkhulu aljannata, hatoingia peponi, man, mtu ambaye la ya'manu jarahu, hapati amani jirani yake, bawaiqahu, kutokana na shari yake. Yeye ni mtu wa kumuudhi jirani, jirani hana amani kwake, kila wakati anamuudhi jirani, leo kamfanyia hili, kesho kamfanyia lile, huyo mtu hatoingia peponi. Hadithi rawahu Muslim. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, aqsama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thalathan, aliapa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam aliapa mara tatu. Faqal, akasema, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi hatoamini, wallahi hatoamini, wallahi hatoamini. Qila man huwa ya rasul Allah, akaulizwa mtume alayhi salatu wasalam, ni nani huyo asiyeamini yeye mtume wa Allah? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Mtume alayhi salatu wasalam akasema ni yule ambaye jirani yake hapati amani kutokana na shari yake, huyo hatoamini. Ubaya huo wa kumudhi jirani. Katika hadithi ya Ummi al-Mu'minin wa Abdullah ibn Umar nikuja, ma zala Jibril yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, hakuacha Jibril kunihusia mimi kuhusiana na haki za jirani na kumtenda wema jirani mpaka nikadhania kwamba yeye atamrithisha. Pengine mimi nitapokufa nitaambiwa jirani ana sehemu ya mirathi katika mali yangu niliyoacha. Namna Jibril alikuwa ananihusia kuhusiana na kumfanyia haki jirani mpaka nikadhania kwamba atarithishwa jirani katika mali nitayoiacha mimi baada ya kufa. Umeelewa? Maelezo ni mengi kuhusiana na hadithi hizi, lakini tunakwenda kwa wepesi. Fadlu talabi ilmi shar'i, fadhila za kutafuta elimu ya kisheria. Fadhila za kutafuta elimu ya kisheria. Elimu ya kisheria hapa inakusudiwa elimu ya dini. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah sala na amani juu yake amesema, man salaka tariqan, yeyote atakayeishika njia, yaltamisu fihi ilman, ikawa anatafuta katika njia hiyo elimu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamfanyia wepesi yeye njia ya kuelekea peponi. Man salaka tariqan, yeyote atakayeishika njia, yaltamisu fihi ilman, ikawa anatafuta katika njia hiyo elimu, sahala Allahu lahu bihi, atamfanyia wepesi Allah yeye kwa njia hiyo, tariqan ila aljanna, kumfanyia wepesi njia ya kuelekea peponi. Rawahu Muslim. Wanasema min aisar alasbab dukhul aljanna, miongoni mwa sababu nyepesi kabisa za kuingia peponi ni hii, yani mtu kuishika njia ya ilmu akakaa katika njia ya kusoma dini. Wanasema ni katika sababu nyepesi kabisa za kuingia mtu kuingia peponi. Ukitaka kuingia peponi waishike njia hii, ama ya sababu nyinginezo ni ngumu, lakini hapa ni maamuzi, ukaamua kwa nafsi yako, mimi ngoja nikae nisome dini yangu. Nasema ni katika sababu za mtu kuingia wapi? Kuingia peponi. Ndio maana ikaambiwa ataishika njia, ikawa anatafuta katika njia hiyo elimu, Allah atamfanyia wepesi njia ya kuelekea peponi. Katika riwaya ya Abu Darda imekuja, wa innal malaikata la tad'u ajnihataha ridan li talibil ilm. Kwa ziada hiyo imekuja, na hakika malaika wanaweka mbawa zao kwa ajili ya kumridhia yule mwenye kutafuta ilmu.
Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samai wal ardi hatta al-hitana fi jawfi al-ma, na hakika yule msomi mwenye kujitaalamisha dini vinamtakia msamaha vyote vilivyopo mbinguni na ardhini, mpaka samaki katika kina cha maji, vyote vinamwombea msamaha. Wa fadlu al-alimi ala al-abidi ka fadli al-qamari ala sa'iri al-kawakibi, na fadhila za msomi juu ya mtu anayefanya ibada kwa ujinga ni kama ubora wa mwezi juu ya baki ya nyota. Namna mwezi ulivyokuwa bora kwa nyota zilizobakia, hivyo hivyo ubora wa msomi kwa mtu anayefanya ibada kiujinga. Hawakutani hata siku moja walingana. Kisha akaendelea kuyasema aliyoyasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ihdathu al-umuri fi din, kuzusha mambo katika dini. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka mama Aisha Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Allah sala na amani ziwe juu yake amesema, man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atakayezusha katika jambo letu hili, ndani ya jambo letu hili, ma laysa minhu, lile lisilokuwemo, fahuwa raddun, basi jambo hilo ni lenye kurejeshwa. Man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atakayezusha ndani ya jambo letu hili, kwa maana jambo la Uislamu, atakayezusha katika Uislamu, ma laysa minhu, lile lisilokuwemo, fahuwa raddun, basi jambo hilo ni lenye kurejeshwa. Hadithi muttafaqun alayhi. Wanasema ahlul ilm, albid'atu fi lugha al-ikhtira'u ala ghairi mithalin sabiq. Katika lugha bid'a ni kuanzisha kitu pasi na kuwepo mfano wake uliotangulia. Ikhtira'un ala ghairi mithalin sabiq ni mtu kuvumbua, kuanzisha kitu ambacho hakukuwa na mfano wa kitu hicho, kama alivyosema Allah katika Qur'an, badi'us samawati wal ard, ay mukhtari'uha ala ghairi mithalin sabiq. Badi'us samawati wal ard, Allah ndiye mwanzilishi wa mbingu na ardhi, kwa maana amezianzisha hizo mbili pasi na kuwepo mfano wake uliotangulia. Kabla ya hizo hakukuwa na mfano wake. Ndio maana ya kilugha wanasema maana ya albid'a. Lakini kisheria wanasema kwamba ni ma uhditha ba'da mauti nabii sallallahu alayhi wasallam biqasdi at-ta'abbud wa laysa 'alayha dalilun min al-kitab wala min as-sunnah. Baadhi ya ahli ilmu wanasema hivi ni lile lililozuliwa baada ya kufa kwa Mtume alayhi salatu wasalam, na ikawa jambo hilo likakusudiwa kuwa ni ibada na hali ya kuwa halina dalili katika Qur'an wala halina dalili katika Sunna. Hiyo ndio bid'a. Limezuliwa likakusudiwa ni ibada, lazima uweke kaidi hii, likakusudiwa ni ibada, lakini halina dalili kwenye Qur'an wala halina dalili kwenye Sunna, hilo litaambiwa ni bid'a. Na bid'a sheria kwa mujibu wa ahli ilmi na namna inavyofahamika, bid'a ni haram, haifai mtu kuzua al-ihdathu fi din. Ama al-ihdathu fi lugha, mtu kuzua kwenye vitu vya kidunia, umeanzisha kitu ambacho hakukuwa na mfano wa kitu hicho, hili linakubalika. Si mambo ya kidunia huko inakubalika, na vingi vinaanzishwa ambavyo hakukuwa na mfano wake, wanaambiwa hawa ni wavumbuzi, wabunifu, sio kwa wanavumbua vitu, hili linakubalika. Ama kwenye dini ni haramu. Kwa bid'a kwa upande wa dini ni haramu, kuzusha katika dini haikubaliki. Watu juu yao ni kufuata na wala kuzua, na wala si kuzua. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni wala msizushe, kwani hakika mmeshatoshelezwa, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Fadlu at-tayammum, fadlu at-tayamuni, fadila za kuanza viungo vya kuliani. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka mama Aisha Allah amridhie amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, yu'jibuhu at-tayammun, kunampendezesha yeye kuanza viungo vya kuliani, fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu, wa tarajulihi, na kuchana kwake nywele, wa tahurihi, na tahara yake, kujitaharisha kwake, wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote. Alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam kunampendezesha yeye kuanza pande za kuliani, fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu, wa tarajulihi, na kutana kwake nywele, wa tahurihi, na tahara yake, wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote. Rawahu al-Bukhari. Katika riwaya amesema Mtume alayhi salatu wasalam, idha inta'ala ahadukum falyabda bil-yumna wa idha naza'a falyabda bish-shimal litakun al-yumna awwaluhuma tun'alu wa akhiruhuma tunza'u. Pindi atapotaka kuvaa viatu mmoja wenu, basi na aanze na mguu wa kuumeni, mguu wake wa kuumeni, na pindi atapotaka kuvua basi na aanze wa kushotoni, ili ule wa kuumeni uwe wa kwanza kuvishwa na ni wa mwisho kuvuliwa. Wanasema ahlul ilm, hikma katika hilo ni tashrifu a'dha'a almayamini ala mayasiriha, ni kuvitukuza viungo vya pande za kuliani juu ya vile viungo vya kushotoni, kuvitukuza. Ndio maana mtu anaambiwa anapovaa viatu aanze na mguu wa kuume, sababu akianza na wa kushoto ina maana atakuwa ameunyanyua, ameutukuza wa kushoto juu ya mguu wake wa kuume. Tumeelewana? Atapotaka kuvua basi naanze na wa kushoto, hapo ndio atakuwa ameutukuza ule wa kuume pindi atapokuwa ameuchelewesha kuvua. Anasema al-Imam Abdullah al-Bassam alayhi rahmatullah, fahuna Aisha, hapa mama Aisha, tukhbiruna an aadati an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-muhabbabati ilayhi, anatupa habari sisi kutokana na desturi ya Mtume alayhi salatu wasalam ambayo ilikuwa inapendeza kwake yeye. Wa hiya taqdimu al-aymani fi lubsi na'lihi, nako ni kutanguliza viungo vya kuliani katika kuvaa kwake viatu, wa masti sha'rihi, na kuchana nywele zake, wa tasrihihi, na kuzitana ndevu zake, wa tatahurihi, na kujitaharisha kwake, min al-ahdathi, kutokana na hadathi mbalimbali, wa fi jami'i umurihi allati naw'a ma dhukir, na katika mambo yake yote mfano wa mambo hayo yaliyotajwa, kalubsi alqamis, kama vile kuvaa kanzu, alikuwa anaanza na kulia, wasarawil, na kuvaa sarawil suruali, wanaumi kadhalika na kulala, alikuwa anaweka ubavu wake wa kulia, wal akli washurbi, na kula na kunywa, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Kullu hadha min babi tafauli alhusni wa tashrifi alyamini ala alyasar, yote hayo yapo katika mlango wa kutaraji mazuri na kuvitukuza viungo vya kuliani juu ya vile vya kushotoni. Walihadha naha an-nabii sallallahu alaihi wasallam anil istinja'i bil yamin, na katika hili akakataza bwana Mtume alayhi salatu wasalam kustanji kwa kutumia mkono wa kulia. Wanaha an massi dhakari bil yamin, na akakataza kugusa utupu kwa kutumia mkono wa kulia. Liannaha litayibat, kwa sababu huo mkono wa kulia ni kwa ajili ya vitu vizuri. Waliyasaru lima siwa dhalik, na mkono wa kushoto ni kwa vile visivyokuwa vizuri. Intaha kalamuhu rahimahullah.